Kwa hivyo hichi ambacho tumeitana hapa, wengine wanafikiria labda leo si wa kupongezana, kutakuwa kuna mambo mengine makubwa wametuandalia ZRB. Hapana, ni kuja kupanga tu taratibu ambao zitatusaidia sisi kufanya shughuli zetu kwa ubora na kwa ufanisi zaidi. Mimi niseme kwamba wafanya biashara na ZRB ni vitu viwili ambavyo haviwezi kutengana. Vitu hivi vinapaswa kuendeleza na ushirikiano wa karibu, kwa sababu kila mmoja anamhitaji mwenzake kufanikisha shughuli ambazo amepangiwa au amejipangia yeye mwenyewe. Kwa bahati nzuri, sina kuona kuna uhusiano mzuri wafanya biashara na vyombo vyetu hivi taasisi, kwetu sisi inakuwa ni shukrani kubwa kwenye hilo.
Imeweka malengo ya kila mwaka ili tuweze kuyafikia. Hayo malengo hatuwezi kuyafikia kama hatuna mustakabali nzuri baina ya ZRB na nyinyi wafanyabiashara. Tuna imani kwamba bila ya nyinyi hatuwezi kufanya kazi. Kwa hiyo leo tumekuja kuwashukuru. Tumekuja kuwashukuru kwa sababu tumefanya vizuri mwaka huu unaomalizia Disemba. Tumefanya vizuri na serikali imeweza kutekeleza majukumu yake kupitia kodi hizi ambazo tunazikusanya kupitia kwenu. Tunajua kwamba walipa kodi ni wananchi wenyewe. Wananchi ndio walipa kodi. Nyinyi wafanyabiashara ni mawakala. Ni mawakala wa ZRB wa kuzikusanya hizo kodi. Kwa hiyo wananchi wamejitahidi sana kudai risiti. Wanadai risiti watakapofanya manunuzi, na nyinyi wafanyabiashara mna jukumu la kutoa risiti. Naona mmefahamu sasa hivi na mnajitahidi kutoa risiti, na nategemea mtaendelea kutoa risiti.
Kwa sababu mtaji wangu nilionao ni mdogo sana kabisa, haufiki hata milioni 5. Shafahamu eh? Sasa nikisema kama tayari nitozwe kodi nilopangiwa dukani kwa mwezi ya kulipa kwa mwaka, ni mtihani mkubwa sana. Shafahamu. Sasa naomba kwamba nipunguziwe kodi ili tayari niweze kujipanga na mie baada ya mwaka unaokuja, ili tayari nitakuwa na mie tayari nishajipanga uzuri, kwa sababu mtaji wangu ni mdogo na mtaji wangu pia vile vile ni wa mkopo. Nikisema tayari nirejeshe mkopo, sipati pesa ya kodi, sipati pesa ya kununua mzigo, sipati pesa ya kulipa TRA na ZRB. Sasa hapo kusema ukweli, naomba waheshimiwa munisaidie na munipunguzie.
Alazimika kulipa kodi. Kwa mfano, mimi msingi wangu nilionao ni wa milioni 1, lakini nalipa 480,000 kwa mwaka mmoja. Nalipa na leseni 120,000 kwa mwaka. Lakini ukizingatia mimi msingi wangu nilionao ni mdogo, wapo watu ambao wana msingi labda milioni labda 20 na kwenda mbele, ile ile ambayo mimi nalipia na yeye ndio anaolipia. Ama wengine hata ile labda kwa maana msingi wake ni mkubwa, lakini alipa pesa ndogo kuliko ni mimi ambaye msingi wangu ni mdogo.